Nikaketi chini nikajiuliza, watu ya Ruguru wametoa wajumbe mara mbili, wametoa gavana, Magutu wametoa, Kirimukuyu wametoa. Hii Konyo tangu zamani bado toa mbunge. Mpaka watu ya Konyo walikuwa wanapigiwa, wanasomewa na watu wengine wa Mathira wakienda Karatina. Ati kazi yao ni kutoa watchman. Na nini ingine? Na Gorino. So mimi nikakuwa muungwana. Nikasema vile Mungu amenipatia nafasi na niko na ushawishi na watu ya Mathira watalisikiza. Nikaomba nyinyi kwa heshima tumsaidie huyu kijana. Mkakubali shingo upande. Si mlikuja kuniona? Mkaniambia hii kijana si mtu mzuri. Mkaniambia hii kijana mlikataa baba yake mara tatu, si kijana mzuri. So mimi na ujeuri wangu nikasema hapana, wacha hii kijana apewe. Kufika pale ameamua kuoa, si ndio? Amekuja kwangu kama mzee, kama babake. Ameniambia msichana nimepata ni huyu, si ndio? Akataka baraka zangu. So mimi nikamwambia vile umeniambia kiutamaduni unataka baraka zangu na nikuambie kama ni sawa, si unipatie muda nichunguze. Akaniambia chunguza. Nikaitana, nikaitana, nikasema hii msichana anaitwa Mbeti, kutoka Murang'a. Kwenda. Ati si msichana? Oh, si msichana. Ni nini mama? Yeah? Sasa mimi nikamwambia harambee. Nikamwambia kwa sababu umekuja kwangu, siwacha nichunguze chunguze kidogo tabia yake, alafu nikuambie then uamu. Nikachunguza, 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 nikaletewa report karibu peji 40. History, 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 history. Nikamuita, nikamwambia historia iko hapa, lakini uamuzi ni wa, kwa sababu wewe ndio unaoa, sio mimi. Lakini mimi kama baba nimefanya vile uliniuliza. Hii report soma. Kasoma, mimi naona natoa jasho. Akaniuliza nifanye nini? Nikamwambia utaamua. Mimi ni mzazi, sina shida. Ile umependa, mimi nimependa. Akaenda, akaenda. Sasa makosa alifanya, alienda akaambia hii msichana ile ripoti nimempatia. Sasa msichana akanichukia kutoka siku hiyo. Lakini nikasema ni sawa. Akasema basi ate shosho. Sasa nikamwambia basi. Nikamwambia basi. Nikamwambia umeamua eh. Akaniambia nataka unipeleke tukatoe mali. Nikamwambia twende. Unataka nikusaidie? Ndio. Namna gani? Akaniambia lete kiasi. Nikaweka kwa bahasha, nikampatia. Akasema nataka uongee na Kasongo pia akuje. Nikaongea na Kasongo, tukaenda. Ngoja kidogo. Tukaenda pale tukafanya ruracio, nikaongea kama baba yake. Tukaoa huyu mama. Eh? Ati shosho. Sasa tukaenda pale tukakaa hapo usiku mzima. Nilala hapo nikicheza dance na wamama the whole night. Hata huyu reverend aliona mapicha, nilikuta amefura usiku nilipofika. Nilifika saa 10. Hii Wamumbi akafanya mimi ni dance na wamama mpaka karibu asubuhi. Ati ndio nionekane mimi ni baba ya. Nilikuwa nacheza mpaka na Karen Nyamu. Eh? Sasa mimi nitafanya nini? Wamejaa pale. Eh? Wamejaa pale wanawake hawa, huyu mwingine tabia yao inajulikana, lakini mimi nasema haidhuru. Wacha tu.
Sasa